Wa an Anas radhiyallahu anhu, na imepokewa kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu, bado anaendelea masala ya uadilifu na ugavi wa zamu, anasema mina sunna, imekuja katika sunna, idha tazawwaja ar-rajulu al-bikra ala ath-thayyib, atakapomuolea mwanamume, mtu atakapomuolea mwanamke mkuu, kumuolea mwanamke mwanamwari, yani bikra, ameoa mwanamke albikra, yani mwanamwari, lakini tayari alishatangulia mwanamke mkuu ambaye yuko naye. Aqama indaha sab'an, atakaa kwake kwa muda wa siku saba, fungate. Sab'an Kiswahili kwa maana ya fungate, siku saba. Thumma qasam, kisha atagawa zamu. Yani yule mwanamke uliyemuoa hajawahi kuolewa, sawa. Kwa hiyo ukimuoa yule mke wako wa pili au watatu au wanne, utakaa kwake siku saba, zamu ni yake tu, ni wakati wake. Baada ya pale ndio utaanza kupanga zamu sasa, kama ni siku mbili au siku tatu tatu au siku moja moja. Wa idha tazawwaja thayyiba, na akimuoa mwanamke mkuu, kwa maana ni mwanamke aliwahi kuolewa, ima akaachika au akafiwa na mume, kwa hiyo ukamuoa, alishawahi kuolewa. Aqama indaha thalatha, atakaa kwake kwa siku tatu. Thumma qasam, kisha atagawa zamu. Muttafaqun alayh. Huu ndio utaratibu wa kisheria. Waqalat Aisha radhiyallahu anha, na amesema Bibi Aisha radhiyallahu anha, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha arada as-safar, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotaka kusafiri, aqra baina nisaihi, anapiga kura kati ya wake zake. Fa ayyatuhunna kharaja sahmuha, yoyote ambaye imetoka fungu lake ni sahmu yake, kwa maana yule ambaye kura itamwangukia, kharaja biha, anatoka pamoja naye. Mimi nataka kusafiri na nataka kusafiri na mmoja katika wake zako, una wake zaidi ya mmoja, utawaambia nataka kusafiri na nataka kutoka na mmoja wenu, kwa hiyo tunapiga kura. Basi mtaangalia namna ya kufanya. Wewe unataka nini? Chagua kitu gani? Wewe chagua nini? Haya, tufanye kura. Basi itakayomwangukia ndiyo atakayesafiri naye. Kama mmoja atatanazal akasema, mimi sihitaji safari, tasafiri na mwenzangu, خلاص tasafiri naye, kwa sababu ametanazali katika hilo. Lakini sikupendelea kwamba huyu ndio mke wako wa safari, wewe huyu mwingine atabaki nyumbani alee watoto, isiwe hivyo. Lakini kadhalika tusifanye sharhi ndefu alafu kwa wakati ukatubana. Kadhalika nalimalizie la mwisho tuna faida, isipokuwa kama ikiwa kuna dharura ya kutoka na mmoja wao, labda kwa ajili ya matibabu. Huyu ni mgonjwa na matibabu lazima yakafanyike mahali fulani, hakuna kura hapo, ni taarifa tu kwamba huyu inabidi lazima tuende naye mahali fulani kwa ajili ya matibabu, tusafiri nao kwa njia hiyo, maana itakuwa hakuna hikima yoyote. Sasa huyu ni mgonjwa, atakiwa safiri kwa ajili ya kwenda matibabu, kwenye matibabu, wapiga kura, kura ya mwanguke yule mzima, mwenda wapi sasa? Kwa hiyo hapo kuna dharura tayari. Wa in asqatat almar'atu haqqaha min alqasmi, na akiiondosha mwanamke haki yake ya zamu, au min nafaqa, au haki yake ya matumizi, au alkiswati, au haki yake ya mavazi, biidhni zawji, kwa idhini ya mume, jaza dhalik, tajuzu hilo. Mwanamke akwambia, mimi sitaki zamu, siku utakayojisikia kuja hapa wewe njoo tu, lakini wewe nenda kwa mwenzangu, sawa. Mimi kutokana na hali nilionayo na kujua wewe ni dhaifu katika mambo ya kiuchumi, sihitaji matumizi yako. Mimi nafanya kazi, au mimi nina miradi, au mimi nina mali zangu na miradi inaniingizia pesa. Hicho kipato chako ulichokuwa nacho, uangalie watoto wa kule na mama yao, mimi jambo la huku nitalisimamia. Kupatikana wanawake kama hao katika wakati wa sasa ni kheri kubwa sana. Lakini kwa wanawake walivyojiweka, Hasa katika zama hizi, yeye angalie wewe una kazi au huna. Wengi nazungumza hivi, hicho hicho tugawane. Yeye hii mambo yangu mimi hayakuhusu wewe. Sio kuja kuoa wewe. Wewe uliona kwamba wewe mwanamume kweli? Sio hivi hivi. Hakuna ihsani tena. Sasa hapo ni kukamatana kwamba lazima utoe. Ile yake ni yake. Ni kweli katika sheria yake ni yake. Mali yake wewe haikuhusu. Lakini yazungumza katika mlango wa ihsan. Wewe kama ulikuwa unajua kama una uwezo, kwa nini unakwenda kuongeza mke wa pili? Sasa anakukomoa wewe. Lakini kama atatanaza ili kukurahisishia, na haya ni katika mambo mema, kwa sababu bora ya sadaka ni mtu kuianza katika nyumba yake. Haya hadithi tumezisoma na mambo mengine, masahaba wanamuuliza Mtume swalla sallam, na Mtume swalla sallam anawaelekeza wanawake wawape waume zao katika mlango wa taawun ala albirri wattaqwa. Lakini ona akimpa huyu atakwenda kutumia na yule mke mwingine kule. Kwa hiyo waache wale wale waendelee na ufakiri wao, marufuku. Lakini mwanamke akijiondoshea haki yake ya zamu au haki yake ya matumizi, na hili alilifanya Bibi Sauda mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ni mtu mzima. Yeye alikuwa anataka awe mke wa Mtume tu sallallahu alaihi wasallam, maadamu kishafika utu uzima, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ana wake watoto wadogo kina Aisha radhiallahu ta'ala anha. Yeye anachokitaka awe ummul mu'minin, basi ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aende janna akutane na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akamwambia mimi zamu yangu nampa Aisha. Alitazama nani Mtume sallallahu alaihi wasallam anampenda zaidi katika wake zake, akaona huyu nimpe Aisha, akampa Aisha. Kwa zamu yangu mimi ni kwa Aisha. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anakwenda kwa Aisha mara mbili, kwa sababu ile zamu ya Sauda bintu Zam'a alipeleka kule. Sawa. Haya. Wama yaqdiru walkisu wama yaqdiru alayhi min al-adil, na yale anayoweza katika matumizi. Na masala ya zamu sana sana yanazingatiwa katika wakati wa usiku. Zamu ndio hiyo sasa mwanamume hatakiwi kuivunja. Ama katika wakati wa mchana anaweza kumwendea yoyote katika wake zake kwenye nyumba yake, au kumuita mmoja kwenye nyumba yake yeye, pengine na makazi yake maalumu. Hapo hapana mke maalum, njoo hapa wakati wa mchana. Lakini usiku maadamu ni zamu ya yule mwingine, usiende kwa huyu mwingine, ila itakapokuwa una utaratibu huo kwamba kabla ya kwenda kulala nyumba fulani utaingia nyumba fulani. Ufanye hivyo kwa watu wote, sawa? Kwamba nitakwenda kwa huyu, nitakwenda kwa huyu, nitakwenda afu nalala kule. Sasa kama utaratibu huu umeuweka, haina shida, wafanyie wote hivyo. Isiwe kwamba zamu yako uko huku, lakini lazima uende huku kwanza. Wewe una mke huku na huyu ndio zamu yake huku, usiku uenda kwa huyu, unatafuta nini huko? Au ukuita njoo mara moja, hakuna jambo la maana huko kule umekaa. Ile ni zamu ya watu. Achana masala ya kupiga simu tena, masala ya kuchati na yule, ni huku sasa. Waqad wahabat Sauda bint Zam'ata radhiyallahu anha yawmaha li Aisha, na Sauda bint Zam'a alimtunukia, alimpa siku yake, alimpa Aisha siku yake. Fakana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqsimu li Aisha yawmaha wa yawma Sauda, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anagawa zamu kumpa Aisha siku yake Aisha na siku ya Sauda radhiyallahu anhuma, muttafaqun alayhi. Wa in khafa nushuza imraati, na mwanamme akiogopea uasi wa mkewe, yani kwa maana jeuri, mwanamke ataka kumpanda kichwani, sasa ndio nushuz. An-nushuz ni mwanamke kumfanyia jeuri mumewe. Sasa ikiwa mwanamme anaogopea ujeuri wa mke wake, wa dhaharat minha qara'inu ma'siyati, na zikadhihirika kwake mwanamke dalili au alama za kumwasi, wa'dhaha, atampa mawaidha, kwa maana atamuonya usifanye hivyo, maneno mazuri tu atamuonya pale, mke wangu usifanye hivyo, sio jambo la sawa, kuna kiyama, Kuna hivi, kuna hivi, sawa. Atampa mawaidha. Fa in asarrat, akiendelea mwanamke, hajaraha fil madja'i, atamuhama katika mahali pa kulala, atamuhama katika mahali pa kulala, katika tandiko lake, kwa maana la yanamu ma'aha fi firashiha, hata lala naye katika tandiko lake, atalala peke yake kwenye nyumba bana, sawa. Kwa siku ya zamu yake wewe hulali naye. Sasa hili litakuwa na manufaa zaidi ukiwa na mke zaidi ya mmoja. Unaweza kufanya hivyo alafu ikala kudhuru wewe mwenyewe, utakuwa wajipa adhabu mwenyewe. Unaona shida iko hapo. Wa fa in lam tartadi, asipo koma, kwa maana kwamba sasa hapati mauidha yoyote kwa hivyo ulivyomfanyia, ushampa mawaidha, ushamuhama, dharabaha, atampiga dharban ghaira mubarrih, kipigo ambacho si chenye kujeruhi. Utampiga kipigo ambacho hakitajeruhi. Lakini sasa hivi kuna sheria nyingi zimewekwa za kuwalinda wanawake, na hili ni kutokana na matumizi mabaya haya waliowafanya baadhi ya wanaume. Wanawapiga wake zao mpaka wakawang'oa meno, wengine wakawapasua nyuso, wakamtoa nundu, toa ngeu, piga mateke, fanya hivi, eti sheria imemruhusu. Sheria gani? Ni ujahili wa hali ya juu. Utampiga vipi mwanamke namna hiyo? Piga ngumi kama anapigana na mwanamume mwenzie. Bali hata wanaume wenzake hawawezi, lakini akija kwa mke wake anampiga sana. Wako wanaume hao wenye upumbavu wa kiasi hicho. Vipi wapigana na mwanamke mpaka wamng'oa meno au wampasua uso wake, wamvunja? Si sawa. Mwanamke hapigwi. Sheria ya Kiislamu haijahalalisha kumpiga mwanamke namna hiyo, sawa. Wala hairuhusiwi kupiga uso, si kwa mwanamke wala kwa mwanamume. Hutakiwi kumpiga mtu usoni. Kwa hiyo mtu ajiepushe mahala mahatari kama vile usoni, kumpiga kwenye tumbo, kumpiga kichwani, na kutoa maneno ya kebehi. La tadhribu alwajha wala tuqabbih. Mtume صلى الله عليه وسلم amekataza jambo hilo. Kwa kipigo kiwe cha kutia adabu. Falyuadhin almuadhin. Naam. Kwenye darasa hili la masala ya nushuz kwa wanawake, Allah subhanahu wa ta'ala ametuelezea katika Qur'ani na ameteremsha baadhi ya aya zikilizungumzia jambo hili. Kwanza ameelezea kawama ya wanaume, akasema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Wanaume ndio viongozi, yani kwa maana ndio wasimamizi wa wanawake, ndio wanaosimamia katika kuwaongoza. Kwa sababu hizi, sababu ya kwanza ni vile Allah alivyowafadhilisha baadhi yao juu ya baadhi nyingine. Allah amefadhilisha jinsu rijal ala jinsi nisaa, jinsu rijali ala jinsi nisa. Wanaume washapewa ubora, wao ndio wako mbele katika mambo mengi tu. Fitra, yani kwa maana maumbile yaliyosalimika, akili sahihi na sheria inatambua hivyo, na uhalisia uko hivyo. Tuna mifano mingi sana katika hilo kwamba wanaume ndio wana kipaumbele katika kuiongoza mambo, pamoja na kwamba wanawake wanazingatiwa na nafasi zao, na si ubaguzi kama unavyoita ubaguzi wa kijinsia, la, bali ni kukiweka kila kitu mahali pake. Kwa hiyo wanaume wamefadhilishwa. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wa bima anfaqu min amwalihim, na kwa sababu ya vile wanazozitoa katika mali zao, kwa sababu ya kutoa mali zao. Wewe unapotaka kwenda kuoa ndio unatoa mahari, si kwamba wewe ndio unataka kuoa pekee, hata mwanamke ataka kuolewa, wanahangaika watafuta waume. Hiyo ndoa pia wanawake waitaka. Kwa nini wewe utoe pesa? Kwa nini ugharamike wewe? Kwa nini asigharamike yeye? Sheria na fitra vile vile imeliweka hilo, na hili nakubali, watu wanakubaliana. Na wengine wataka mahari kubwa zaidi, utasema yeye alikuwa hahitaji kuolewa, mamilioni ya mapesa. Kwa hiyo kwa sababu na wachilia katika kuoa matumizi, Watoto ni wenu nyote, baba na mama, lakini utaambiwa wewe baba, tafute school fees, tafuta nguo, tafuta hiki, mtoto aumwa, sawa, chakula, makazi, baba utafute. Wewe unatoa mali yako na nguvu zako kumtumikia mwanamke, bali na kuwatumikia vilivyo vyenu pia, hata watoto wenu. Mtoto ataambiwa mtii baba na mama yake, na huyu ni baba na huyu ni mama yake, baba na mama. Na pengine wewe ukatoa juhudi ya kuwasomesha watoto miaka nenda miaka rudi, lakini baadaye watoto wakaja kumthamini mama yao kwa vile anavyowalea, wewe wakakuacha. Sasa kwa sababu ya ile mali mnayoitoa pia, Allah akawafanya wanaume kuwa ndio wasimamizi wa mambo ya wanawake. Sasa anasema fasalihat, wanawake wema, wanawake walio wema, walio bora kabisa, qanitatun, ni wale watiifu, watiifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watiifu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watiifu kwa waume zao. Wanawake waliokuwa katika taa, wanawake wema hao, qanitatun. Kadhalika hafidhatun lilghaib, wenye kujichunga wakati waume zao hawapo. Mume hayupo, atamuhifadhia nyumba yake, atamuhifadhia watoto wake, atamuhifadhia heshima yake. Hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah, kwa vile alivyohifadhi Allah. Sasa baada ya haya akazungumzia suala lile la nushuz, wallati takhafuna nushuzahun, na wale wanawake ambao mnaogopea jeuri yao, uasi wao, kuasi waume, fa'idhuhun, wapeni mawaidha, wahjuruhunna fil madaji, mawaidha hakufaa, wafanyeni wahameni katika mahala mwa kulala, hayakusaidia hayo, wadhribuhunna, wapigeni. Lakini kwa ile tafsiri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si masala ya kupiga na kujeruhi na kuvunja. Fa in ata'nakum, kama wanawake watawatii sasa, ikawa hawawafanyii jeuri, fala tabghu alaihinna sabila, msiwatafutie njia ya kuwapiga. Ikawa wewe utafuta sababu tu, ushafuta bangi zako huko, utakuja kumpiga mwanamke, sababu ndogo ndogo tu hazina maana. Nini? Oh, mbona chakula kina chumvi nyingi? Wewe umekuwa mjeuri sana, piga kibao. Lakini mara nyingi watu wa uraibu ndio kuna namna hiyo, akili za bangi ndio wanaume wa namna hiyo wanakuwa hivyo. Kwa hiyo msitafute sababu na njia za kuwapiga wanawake. Inna Allaha kana aliyan kabira. Angalia anapotahadharisha Allah, kwa sababu Allah ndiye aliye juu zaidi tena mkubwa. Wewe wamdhalilisha huyu mwanamke, lakini kuna aliyekuwa juu yako zaidi na kuna aliye mkubwa zaidi, anaweza kukutenda jambo usisahau wewe katika maisha yako kwa ule udhalili unaowafanyia wanawake. Lakini aya nyingine ikaendelea, wa in khiftum shiqaqa bainihima, ikiwa mtaogopea uasi ambao unapatikana baina yao, wanandoa wawili, baina ya mke na mume, fab'athu hakaman min ahli wa hakaman min ahliha, pelekeni waamuzi kutoka katika jamaa zake mume na jamaa zake mke. In yurida islaha, wakiwa wanataka kusuluhisha, yuwaffiqillahu bainahum, Allah atawafikisha baina yao. Ikiwa lengo lao ni kusuluhisha, basi jambo litasilihi. Inna Allaha kana aliman khabira, katika suratul Nisa. Kwa hiyo huu ndio mchanganuo au aya hii ndio imekuja kuelezea hili jambo lote hili la mgogoro ambao unajitokeza baina ya mke na mume wake. Sasa nasema wa in khifa shiqaqu bainahuma, pakiogopewa waasi baina yao, kuvuka mpaka, ba'atha alhakimu, atapeleka kadhi, mtawala, viongozi wa serikali walikuwa majukumu ya kusimamia mambo ya ustawi wa jamii, serikali ya Kiislamu. Kadhi akishapelekewa shtaka hilo kwamba kuna mgogoro baina ya bwana fulani na mkewe, kadhi atapeleka hakaman, muamuzi, min ahlihi, kutoka kwenye jamaa zake mume, wa hakama min ahliha, na muamuzi kutoka upande wa mke. Yaarifani al-umura, ambao watakuwa wanayajua vizuri mambo, waljam'a, na wanajua kukusanya watu, jambo la kuwakusanya, watafriq, na jambo la kuwatofautisha, kuwatenganisha. Maana kuna wengine hawajui, wanajazi tu, akufanya hivi, mpe talaka tu huyo. Sasa mtu ambaye anajua mambo na zile kesi anazifahamu Ndiye atakayetumwa pale kusikiliza mgogoro ule. Yajma'ani in ra'aya, watawakusanya wale, kwa maana watawaunganisha baina mke na mume, wakionelea kufanya hivyo bi'iwadhin, kwa kuleta badali au ghairi, au pasi na badali, kwa maana kwamba basi kwa kesi hii mimi naona kwamba wewe mwanamke rudisha mahari kwa huyu mwanamume akuache, au bwana, kwa hali iliyokuwepo wewe ustahiki kuendelea kuishi na mwanamke, mpe talaka bila kutaka badali, mpe talaka. Au yufarriqani, au watatenganisha. Fama faala, yale watakayokuwa wameyafanya hao mahakimu wawili, jaza alaihima, itajuzu juu yao. Wallahu a'lam, na Allah ndiye anayejua zaidi. Sawa. Kwa hiyo hawa waamuzi wawili hawa wasuluhishaji watawauliza wanandoa sababu za makindano na khilafu baina yao. Jambo gani ambalo wewe unamtuhumu nalo mwenzako? Atasikilizwa mwanamume pale, atatoa maelezo yake, kama ndio mlalamikaji, atatanguliza mlalamikaji, ataeleza, kisha haya, wewe bibi wasemaje, na ataeleza habari zake, pata zungumzo hapo. Kama mlalamikaji ni mwanamke, atasikilizwa aeleze kesi yake. Kwa hiyo wao watasikiliza, kisha watatoa bidii na juhudi ya kulisuluhisha hilo jambo, wakiona kwamba kule kusuluhisha kwao na kuunganisha ndoa kuna maslaha. Kwa hiyo watawabembeleza kila mmoja katika wale atanazal, asamehe. Huu ndio binadamu ulivyo, samehe, tanazal kwenye haki yako. Watakumbusha mambo mbalimbali, angalieni kuna faida hii na hii, mmetoka mbali, sawa. Au kama kuna watoto, angalieni watoto wenu na maslahi yake na kila kitu, watawakumbusha hao. Kwa hiyo watafanya sulhu, na sulhu ikihitajia mali, kwa maana kwamba kile ulichomfanyia huyu mfidie huyu, mpe kiasi fulani cha pesa, au bila ya pesa, watasuluhisha baina yao na wala hapana vibaya. Lakini wale waamuzi au wasuluhishaji waliokuja pale ambao wametumwa na hakim au mtawala au kadhi, wakiona kwamba ndoa hii ilivyo hakuna maslahi ya kuendelea kwa jambo lililoingia baina yao, chuki iliyopo baina yao ni kubwa na hapana namna isipokuwa kutengana na kuachisha jambo hilo, wale watalipeleka kwa kadhi, kisha kadhi atawatenganisha, bwana muache huyu mtu. Kama akiwa mume sasa ndiye muharibifu, mwanamke anamshtakia mume wake kwamba huyu mwanamume ana tabia hizi na hizi ambazo si nzuri, na yeye mwanamke hawezi kuzivumilia. Huyu bwana ni mlevi, hataki kuacha pombe, kila wakati amelewa, hajali hiki hajali kile, mimi siwezi kumvumilia. Na mwanamume afanya dhulma katika hilo, kwa hiyo dhulma imetoka kwake, basi hakim atamshurutisha mwanamume yule kutoa talaka, au hatoi matumizi. Ana kipato, anapata mshahara unajulikana kiasi chake, lakini matumizi hakuna, yapita siku mbili siku tatu watu hawajala bila sababu za msingi. Pesa apeleka wapi? Anakwenda kubeti. Kifika tarehe 12 hana sumni mfukoni, watu wataabika. Toa talaka, hatutaki shida. Sawa. Ikiwa shida imetoka kwa mwanamke, kwa maana ya kwamba amemchukia mumewe, hamtaki tena, kwa hiyo anamfanyia vituko, basi itabidi arudishe mahari kwa mbadala. Sasa maana sasa mwanamke akamchukia mwanamume tu, hamtaki, mimi sikutaki nini, basi sitaki tu, nimechoka na ndoa yako. Ataambiwa rudisha mahari au toa badali, ndoa itavunjwa. Kitu hicho kinaitwa al-khul'u, na ndio maana baada ya mlango huo tu akaweka mlango wa al-khul'u. Hebu niangalie wakati hauturuhusu. Tungesoma khul'u, alafu kuna mlango wa talaka ambao ni mlango utakaofuata kesho Jumapili. Jumatatu kuna ila na dhihari, Jumanne. Basi tukienda hivi tutakwenda vizuri kuliko kulazimisha lazima leo tumalize. Panatosha hapa eh? Panaeleweka? Tumalizie.
Mimi nahofia nyinyi kwa sababu wakati kile unavyorefuka na nyinyi ndivyo mnapochelewa kwenye mambo.